Swadakta mtazamaji, tuendelee kwenye Mwenge wa Kaunti siku hii ya leo nikiwa na wageni ndani ya studio. Kwa haraka haraka tu tulikuwa tumegusia swala la baraza la mawaziri, Bwana Kipruto Arap Kirwa, wakati Rais William Ruto aliweza kusema kwamba atateua mawaziri ambao watakaoweza kumsaidia, na tukaona kwamba ameteua mawaziri 11, 6 akiwa amewarudisha. Je, kutakuwa na tofauti gani?
Labda hata kama ningekuwa rais, kuna wale labda ningewarudisha madarakani, kwa maana kila waziri ana sifa fulani. Anaweza kuwa ni mtendakazi na azungumze mengi, kwa maana wakati mwingine ukisikiza mtu amezungumza mengi, labda kuna uongo ndani yake, kwa hiyo anajaribu kujisafisha. Kuna mawaziri hata kama ingekuwa mimi ningewarudisha. Sitaki kutaja majina kwa maana nitakuwa nimependelea, lakini wale ambao amewarudisha wawili watatu, angerudisha wao, lakini aweke nafasi nyingine. Sitaki kusema pia jina, na mmoja angefaa kae mpaka labda baada ya miaka miwili akitaka kurudi arudishwe, kwa maana raia wengi wanaona kuna mambo ambayo alifanya wakati alikuwa waziri juzi ambayo ilienda kinyume na maadili za nchi hii. Kwa nini nasema hivyo? Si lazima kwamba waziri awe ni mtu ambaye ni tofauti au awe malaika. Lakini rais, na nimekuwa nikishauri rais wangu kwamba umpe nafasi mawaziri wako wafanye kazi. Kwa mfano, nikiwa waziri wa kilimo wakati wa Mzee Kibaki, nilikuwa na assistant ministers wawili kila wakati. Nilikuwa na PS pamoja na director wa agriculture. Kila Jumanne asubuhi saa 4 tunakutana. Tunazungumza kuhusu maswali ile ambayo tunatarajia kwenda kujibu bungeni, mambo ya field days, kama kuna safari ya kwenda labda FAO ama kwingine kule, tunakawana hizo nafasi. Nasema we assistant minister utaenda jibu swali ya kofi, we utaenda jibu swali ya sukari ama miwa, mimi nitaenda kujibu ya mahindi, fulani na huyu ndio ataenda field day Mombasa, na huyu labda ataenda London kwa ile mkutano ya kofi. Ili hiyo wiki tunajua tumepanga kazi ya wiki. Baada ya wiki moja tunakutana tena, yapi ambayo iliendelea katika wizara. Na Mzee Kibaki nakumbuka alinipiga simu mara tatu nikiwa waziri wake kwa miaka 5. Jambo la kwanza ni ilitendeka kwamba mahindi ilikuwa imeenda chini kwa kiasi ambayo tulikuwa tunatarajia kama serikali. Ikabidi aniite niende nimweleze. Nikaenda na PS wangu na MD wa National Cereals and Produce Board. Tukamweleza, tukakubaliana tunaweza ingiza labda magunia milioni 1 kutoka nje, kwa maana kila mwaka wa Kenya kila Mkenya anakula zaidi ya kilo 100 ya mahindi on average.
Kutoka nje. Hiyo ni ugali.
Ugali. Kuna wengine wanakula zaidi ya hiyo mpaka 150, lakini on average ni 100. So tukazungumza kwamba ilikuwa karibu mwezi wa 7. Nikamweleza tukileta zaidi ya magunia milioni 2, milioni 1, itafika wakati tunafuna mahindi upande wa Kitale na Western Region ambao tunakusanya zaidi ya kuwasilisha kwa soko zaidi ya 60% ya mahindi ambayo inatumika hapa nchini inatoka sehemu hiyo. Tukakubaliana milioni 1. Hiyo ilikuwa telephone call. Ya pili ni wakati wa msisimiko wa ODM, banana na orange.
Orange.
So kati ya wale walikuwa wameenda upande wa orange ni dadangu Lina Chebi Kilimo. Akanipigia simu akiwa Uganda, akasema hii maneno imefanyikaje? Huyu mama ameenda wapi? Sikujua anamaanisha nani. Bas mpaka nikaelewa ni yeye. Nikamwambia Your Excellency, waje nimpigie simu alafu nitarudi nikueleze. La mwisho ambalo alinipigia simu, palikuwa na shida kati yangu na Cooperative Ministry, kwamba wengine walitaka Coffee Board ingie upande wa cooperative, wengine wakasema ingie upande wangu. Sasa akanipigia simu eti watu wengine wamekuja hapa na tungetaka wewe mwenyewe uwe hapa kesho. So kesho nikaenda tukafanya mkutano, ikaonekana lazima tubadilishe sheria ndio cooperative ipate kuchukua Coffee Board. Ye mwenyewe baadaye akasema kama hii serikali ni moja, ikitoka hapa kwenda huko haijabadilika kwa serikali, waje ibaki mahali ilipo. Nasema hivi ili watu waelewe kwamba Kuna mawaziri ambao hawezi kuamua kitu kwa hii serikali ya President William Ruto mpaka president mwenyewe apeane kibali. Unakumbuka juzi wakati tulikuwa na shida ya wanafunzi. Yule alikuwa waziri, Mheshimiwa Machogu, ikabidi aongoje mpaka Jumapili ndio aseme kesho hakuna shule. Kwa maana hiyo uamuzi ilitakiwa iamuliwe katika kiwango ya rais. Na sikujua ni kwa nini ilichukua karibu wiki moja ndio waziri apate nafasi. Mambo kama hayo ungeamua kama waziri, alafu napeana brief kwa president. So nimekuwa nikisema rais hata akiteua malaika ama kikundi ya malaika wawe mawaziri katika ngazi mbalimbali, na yeye bado anaendelea kuwa micromanager hapo, itakuwa vigumu. Hata akinipa nafasi nitamuuliza, utanipa nafasi nifanye kazi kama waziri ama utakuwa unaniangalia tu nimefanya nini leo asubuhi, jioni? Na pia kuna protocol, Lulu, ambapo wewe ukiwa rais, yule mtu ambaye unampigia simu ni waziri. Waziri ndiye anaweza kukusanya technical staff wake waanze kupepesa hayo mambo na kurudisha wewe ripoti kamilifu kupitia kwa nani? Kwa waziri. Lakini rais akipigia simu PS, anapigia director, anapigia mtu mwingine, una create ile ambayo kwa management, wale ambao tumesomea management, inaleta confusion. Kwa maana mtu awe na boss moja. Lakini mtu awe na boss kama sasa mimi nikiwa katika wizara fulani, mimi ni boss ya permanent secretary na director, kama ni director wa agriculture nikiwa waziri wa kilimo. Lakini kama rais anapigia my PS, alafu PS anaenda kumpa ye brief, alafu PS anakuja ofisi yangu kunieleza tumesema hii na hii na rais, tayari naona heshima zangu zimeshushwa. Na wakati nataka kuchukua uamuzi mwingine nitajiuliza labda rais hatakubaliana na nami. So hayo ndio mambo ambayo Mheshimiwa Kibaki alituruhusu tufanye kazi. Sisi ndio tulikuwa tunamtafuta tupate kibali ambayo iko katika ngazi yake. Nipe tu nafasi kidogo tena. Hata wale ambao wanatakiwa kuwateuliwa na rais, kwa maana katika katiba hata sasa hizi chairman wengi wanateuliwa na rais. Directors katika wakati wetu tulikuwa tunateua directors kama director wa Coffee Board wapi, kwa wale ambao hawachaguliwi. MD anaenda through process ya procurement, alafu napewa majina matatu. Kwa jina matatu unaweza chukua namba 3, namba 2 ama namba 1. Unapewa hiyo kibali discretion kama waziri. Na hata ile ambayo rais alikuwa anatakiwa, anakuambia leta majina mawili. Leta jina ya Rioba na ya Irene. Alafu ye mwenyewe kwa majina mawili atachukua mmoja wao. Kwa hiyo amekupa nafasi pia kama waziri uwe na timu ambao mkiwa na wao wanajua waziri alichangia uteuzi wangu, ingawaje rais ndio aliniteua. Hiyo ndio kazi ambayo kama rais angekubali hao mawaziri ambao wateua. Ukiangalia on average hao wamesoma vizuri. On average wamesoma vizuri, lakini masomo, uzoefu wa kazi na kupewa nafasi kufanya kazi ni vitu vitatu tofauti. Hiyo ndio shida ambayo kila wakati napenda kueleza rais. Give people their job and also give them space to operate. Hiyo ndio shida ambayo Rais Ruto hata akiteua nani, hata akijiteua kwa wizara zote, hatapata nafasi kufanya kazi vile inatakiwa. You cannot conceivably say you know everything. Yeah. Mimi nimesomea nini uongozi, nimesomea international relations na pia nimesomea ukulima. Kwa hiyo nina nafasi ya kuelewa mambo, lakini I cannot say I know everything. The officers in the Ministry of Agriculture, when I went there, I knew they have gone to school better than me in terms of agriculture.
Okay.
Na nikawapa nafasi wanishauri. Baada ya kunishauri nawapa motisha. Tukawa namba 1. Mimi nikapewa sifa, lakini sifa ni yao.
Kabisa.
Si mimi ndio nilifanya hayo mambo yote katika kila idara. Hiyo ningeomba Rais Ruto na pia atafute nafasi ya kusikiza hata wale ambao unatarajia ni wajinga. Kuna story. There's wisdom even in naivety. Yeah. Yeah.
Kuna hili swala moja ambalo linajitokeza, ndio vijana Gen Z wanapiga makelele, wanataka 1 2 3, wamesema matakwa yao, wamezungumza kuhusiana na baraza la mawaziri, rais akasema sawa nitalivunjilia mbali, alafu akateua wengine 11. Lakini kuna wengine pia wanaingia katika huu mfumo kana kwamba wao pia walikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanataka mageuzi. Sasa hivi haikai ni kwamba ni vijana wanataka 1 2 3, lakini sasa kila mmoja anavutia Kwake anataka kiti upande wake. Masala ya baraza kuteua baraza la mawaziri hao waliobaki 10, tunaona chama cha ODM kidogo wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Tumeona James Orengo pia ametweet leo asubuhi akisema yoyote yule ambaye atakuwa amechukua kiti katika baraza la mawaziri atakuwa ni adui mkubwa sana humu nchini. Unaona? Sasa unakuta kwamba hawa Gen Z wanaona hawa viongozi hawafanyi kazi ama hawataki huu wadhifa kwa ajili yetu sisi wenyewe, lakini ni kwa ajili ya matumbo yao. Hilo ni swala ambalo linaweza kujitokeza. Je, tungemshauri nini rais?
Mimi nani Lulu, nataka kwanza kwa kusema hivi. Kwanza rais apende mtu anayemkosoa. Mtu anayekukosea anakutakia mema. Kuna kitu unajifunza kutoka kwake. Usikubaliane na watu wa kupiga tu makofi. Watu wa kupiga makofi wanakuingiza kwenye shimo. Nataka niseme hivi, baraza la mawaziri lililokuwepo kabla ya hili kurudiwa mara ya pili, rais mwenyewe kwa kauli yake alisema hawajielewi, hawajui kitu wanachokifanya. Wanajua wananchi wanashtuka kuona amewarudisha watu wasiojielewa.
Kwa hivyo watu wanajiuliza ulisema nini na umefanya.
Yani hii, na ndio maana Mpuli Aburi alisema hivi. Mimi najua nafuatilia sana mambo ya hawa viongozi. Mpuli Aburi alisema hivi, mtakaporudishwa bungeni tutawauliza hivi, miaka miwili mlifanya nini? Mtuoneshe. Mmekuja sasa hivi tunakuja kuwachuja, tumewaleta kwenye chujio ili tunakuja kuwachuja. Mtafanya nini miaka mitatu iliyofanya nini? Iliyobakia. Ndio maana nasema hivi, either rais ameshindwa kuwapiga panga, ameona ngoja mkapigiwe bungeni ndio sasa mimi na nyinyi uhusiano uishie hapo, au rais alikuwa na nia nzuri ya kuwarudisha. Hiyo ni moja. Hii nafasi ya Aden Duale hii, kwa sababu kila mtu Kenya anaiongelea hiyo sana. Mimi ningemshauri rais leo hivi, kuna wanajeshi wamesomea uongozi, apate hiyo nafasi jeshini direct. Aachane mambo mengi. Aangalie jeshini kuna mtu ambaye ni mwanajeshi, kwa sababu si mbunge, unajua waziri si mbunge. Jeshini kuna mtu amesomea, kuna vijana wengi wamemaliza university na wamesomea mambo ya uongozi. Atafute jeshini mtu mmoja, mkuu wa majeshi amwambie huyu anaweza, ampatie hiyo nafasi ya waziri wa ulinzi, kwa sababu atajua jinsi anaenda, kwa sababu wakati Aden Duale amepigwa panga wanajeshi walifurahia. Kwa nini walifurahia? Ina maana hawakuwa wanampenda.
Hauwezi,
Apatiane hiyo nafasi.
hatuna uthibitisho kwamba
Mimi nasema mimi. Unajua sisi huku nje tunapata mambo, wewe huna udhibitisho, lakini sisi nje tunapata mambo. Sasa kitu nataka nikwambie, wale ni ndugu zetu. Kwani wale ni malaika wametoka mbinguni? Ni ndugu zetu. Kwa hiyo sasa rais apatiane hiyo nafasi jeshini direct. Wajilinde wao wenyewe jinsi wanavyojua. Kitu kingine nataka kuambia hapa nani, nataka kuambia kwa nani, hao watu wanaosema kwamba wakatae nafasi, hawa watu wanadandia treni mbele, hawajaingilia kwenye geti. Waachane na rais afanye kazi yake. Wakina Orengo wamekuwepo. Orengo si alikuwa waziri kipindi fulani wa ardhi? Walikuwepo. Tunaomba wanyamaze. Hao watu wote wanapiga kelele, unasikia gavana wa Nyeri anasema tupatiane mawaziri sijui 8, waache kudandia treni kwa mbele. Wao wakae watulie, waache rais afanye nini? Afanye matakwa ya wananchi, kwa sababu yeye ni mmoja. Kwanza ashukuru Mungu anamalizia muda wake. Akae atulie. Kuna wengine unasikia wanasema tusipopata sisi hivi. Mimi nataka nikwambie leo, kama mimi ningekuwa rais wa nchi hii, hata ningeweka mawaziri wote kabila moja.
Sasa ndo
Ili mtu wa Turkana amfeel, mtu wa Kichakasimba amfeel, mtu wa Chundwa amfeel. Kitu kinachotakikana hapa si jamii moja imekuwa viongozi. Mtu aliyoko Kuria afeel kwamba huyu ni kiongozi ameniletea mambo. Shida ni sisi hapa ni kwamba wanapokaa pale sasa wao wanasahau kwamba kuna mtu anatoka Turkana kina Mkemei, kuna mtu anatoka Chundwa Mgunya anahitaji huduma ya huyu mtu, kuna mtu anatoka Mandera anamhitaji huduma ya huyu mtu. Sasa yeye anasahau, anajua kwamba ni rais wa shares au ni waziri wa shares. Sasa hiyo ndio kitu tunataka kuondoa hapa. Tunaondoaje hivi vitu kama hivi? Tunaviondoa kwa kuleta watu ambao wanatakiwa wadili kila kona. Siku moja nimepiga kelele hapa nikalalamika kwetu Kuria maji hakuna. Nimeona mbunge wangu sasa anaanza kung'ang'ana. Anataka hayo maji. Tangu uhuru hatuna hata maji. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kitu tunachotaka hapa, hata kama baraza la mawaziri lote ni la jamii moja, lakini mtu aliyoko kule sio poti afili huyu waziri aone amekuja. Nchi hii ina talanta. Huwezi kuajiri Watu wote ndani ya serikali inatakiwa waziri atakuja leo ajenge swimming pool. At least kila kona watu waende, wakienda huko wanakuja na pesa. Tumeona wakimbiaji wakija na mapesa hapa. Tumeona Eldoret inabadilika kwa sababu ya pesa za wanamichezo. Tunataka swimming pool zinajengwa, watu wanafanya hivi, wanafanya hivi, wakifika kule at least wakija wanakuja na pesa, watu wao wana feel. Talent ziko katika nchi ile. Huwezi niambia miaka yote eti ni Marekani tu ndio wanakuwa namba moja kwa michezo duniani kwa sababu wamechagua ile michezo midogo midogo ambayo watapatia hapo magoldi na pesa.
Kila sijui kama unakubaliana na Rioba.
Sisi bado tumelala. We can do here.
Naam. Lulu,
Kila.
ndugu Rioba kaweza kuwasilisha hoja zake na kwa kiwango fulani zina mashiko. Pengine mahali ambapo ningelipenda kufafanua zaidi, nafikiri kama taifa tuna zaidi ya jamii takriban 50 na inavunja moyo wakati ambapo unakuta kama ni nyadhifa za umma. Maanake ukiangalia kila Mkenya kutoka sehemu mbalimbali anachangia kodi za kitaifa. Awe ametoka Mandera, awe ametoka Kuria, awe ametoka Lamu, wote wanachangia. Sasa nafikiri kile ambacho tunapoelekea uteuzi huu, maswala matatu yangekuwa ya muhimu zaidi kwangu mimi. Kwanza lazima tuangalie elimu ya wale ambao wanaoteuliwa iko namna gani, hasa kuhusiana na zile nyadhifa wanazopewa. Swala la pili ambalo lazima liweze kuzingatiwa ni swala la tajriba. Kwa sababu lazima tuhakikishe kwamba wale ambao tunawapatia kazi, ile kazi wanayoteuliwa wataweza kuifanya. Lakini la msingi zaidi ni lazima tuangalie mgao wa kimaeneo. Ili tusiwe na taasisi ambayo watu wanaweza kuongea kwa lugha mama na wakaelewana wote. Hapana. Lazima tuhakikishe kwamba Mkenya aliyeko Lamu anahisi kwamba serikali hii tunawakilishwa vilivyo. Kwa hivyo ni lazima tuwe na sura ya kitaifa. Hili swala la shares na kadhalika kidogo mimi linanitatiza. Kwa sababu wakati tunapoingia uongozini tunaingia kuongoza taifa zima. Awe ni wa chama tawala, awe ni wa upinzani, wote kwa sababu ni walipa kodi wanahitaji huduma za serikali. Na vile vile wanahitaji kuona zile picha kwamba jamii nyingi katika Kenya zimeweza kuwakilishwa. Kwa hivyo katika mtazamo huo tutaweza kusema kwamba serikali hii tunaimiliki kuliko iwe tu ni ya watu fulani, wengine wamewekwa pembeni. Naam.
Irene.
Wacha nirudi kwa swali lako ambalo umeuliza wale ambao, wacha nitumie neno kudandia wakati huu. Na sijui kama ni kudandia bali ni kukosa hekima. Nafikiri ni hiyo. Kwa sababu, na nitasema tu, kuna wale ambao wanaweza sema kwa miaka mingi wamemweka mzee Raila pakuu sana, ya kwamba amefanya mengi sana kuweka hii nchi at check, ambapo pengine tungekuwa pabaya. Lakini akumbuke kwamba unaweza fanya miaka mingi mazuri, lakini lile moja ambalo utakalolifanya ambalo ni libaya litakuja lichukue yale mazuri ambayo ameyafanya na ya kufanya ya kwamba wewe si mzalendo tena. Na hapo ndio tunamuona akielekea, ambapo amekiuka ama ametuonyesha ya kwamba all while hakuwa mzalendo. Alikuwa tu ni wakati. Na nitakwambia maybe politicians ama wanasiasa ni mandugu tu ambao Yeah, ni cousins ndio, ambao wanakosana wakati maslahi yangu hayajakuwa yametimika ama hayajapata nafasi.
Cousins.
Lakini wakati wanaona sisi wananchi tumejitokeza, basi lazima watafute njia ya kuweza kuturudisha chini sisi wananchi, kwa sababu at the end of the day sisi ndio chakula chao. Unaelewa? Kwa hivyo wanasiasa ni mandugu ambao wanajuana kwa vilemba. Unaona? Na kwa hivyo wanaposema wanataka shares ya 10%, by the way, wacha waende hivyo. Itakuwa bora zaidi kwa sababu itawawezesha Wakenya kujua tuko kivyetu. They are not for us. Wao wako kivyao na wametuonyesha na wamedhihirisha ya kwamba all kwa wakati wote huu imekuwa sababu ama imekuwa interest ni zao. Sasa wametuonyesha ni wakati wetu tusimame. Na nashukuru kwa sababu nitakwambia hivi Lulu, Wakenya si mambo yale tunayaona sasa ni vitu ambazo zimekuwa zikituma sana ama zikiuma wananchi sana. Sasa yanajitokeza pengine kutoka kwa Gen Z. Kumekuwa na movements mingi sana.
ambazo zimekuwa zikijaribu kubadilisha nchi ya Kenya iwe accountable na ikuwe na usawa katika nchi yetu, ambapo tumekosa. Na saa hizi wakati huu Gen Z tu wako pale mbele, lakini nakueleza wananchi, na ndio maana unakuta mzazi ambaye anajua kweli mtoto wangu anaweza kosa kurudi leo, atamruhusu mtoto wake aende, kwa sababu anaangalia tu mtoto wangu wa leo, naangalia kizazi kijacho kitapata nini ikiwa tutaendelea vile tulivyo. Na kwa hivyo tunawahimiza hawa ODM ama hizi mapati zingine zinataka kuingia, kujeni, wananchi wako tayari na nyinyi.
Naam, shukrani sana. Kuna kitu ambacho Rioba ameweza kukitaja, akitaja kuhusiana na bunge na rais.
Yes.
Je, unahisi kana kwamba wamerushwa tuseme kwa deep end, hasa wabunge wakati wa kupiga msasa waziri 11?
Kuna jambo fulani Lulu ambalo itakuwa vyema nikieleza kwa ufupi. Rais vile ninamjua, hawa mawaziri 11 amewateua wakitarajia kwamba bunge itakubali, itaitinisha.
Itawaidhinisha.
Na wabunge pia wamewekwa katika darubini na wananchi. Chochote ambao watafanya ambayo itaenda kinyume na mahitaji ya wananchi watapigwa vita. Kwa hiyo wabunge wakati huu watakuwa waangalifu zaidi kuliko wakati uliopita. Lakini jambo ambalo ni muhimu kwetu, unaona kila mtu ana mawazo tofauti. Hapa dadangu Irene aamini wanasiasa. Trust yetu imeenda chini kwa wananchi. Kwa maana utazungumza kesho unasikia Kirwa amepewa nafasi hii, lugha yangu inabadilika. Badala ya kuzungumza kuwa na msimamo ambao nimekuwa naye kwa muda uliopita, nabadilisha msimamo, naanza kuzungumza ambao ukiweka clip ambayo nasema sasa na ile nilisema miaka miwili zilizopita, now and then, mtu atashangaa ni nini inafanyika kwa wanasiasa.
Now na then.
Ombi langu, kwa maana tulisema itakuwa vizuri wakati tunazungumza pia tutoe yale ambayo tunatarajia itakuwa vyema zaidi nchi yetu ikifika kiwango hicho. Unajua, wakati wa mwaka 1963 tulikuwa na multiparty KADU na KANU, lakini ikaenda kwamba by the time 1992 tukawa tumepoteza sifa ya kuwa na upinzani na serikali.
Naam.
Itakuwa vyema turudi mahali shida ilituanzia. Wakati watu wale walikuwa KADU, hasa kutoka upande wa Coast, kutoka Western na wa Rift Valley, waliamua kuingia KANU. Hapo ndio sasa tunasema mvua ilianza ya ikatupiga. Ombi langu si sisi ambao tuko upinzani kuingia kwa serikali, tujenge taasisi ya upinzani kiasi kwamba yule ambaye anakuwa number 2 ama whatever the arrangement, huyu apewe nafasi kuwa official leader of opposition, na pia apewe nafasi ateue mawaziri wake ambao tunasema mawaziri kivuli, shadow cabinet, ambayo ni system ambayo iko katika Uingereza hata wakati huu.
Kivuli.
Ili nikiwa shadow cabinet ya East Africa Community tutakuwa tunawasiliana na mwenzangu ambayo sasa ameteuliwa kwa serikali kutekeleza hayo mambo, ili kama kuna jambo ambalo naona kama Kenya tutalemewa na shida fulani, tupate nafasi kurekebisha kwa upinzani na kwa serikali.
Lakini nikuulize Bwana
Kirwa.
Kirwa, taifa lina upinzani kweli?
Yes.
Tuna upinzani? Kuna opposition?
Ni swali nzuri. Ndio nilisema tumeshindwa kujenga taasisi ya kusimamia nchi katika upinzani. Kwa hiyo kila mtu anataka awe kwa serikali. Hata kama kura zake hazikufika, anatoka nje, lakini atakuwa anachungulia serikali kwa dirisha akitaka kuingia kupitia mlango ya nyuma.
Anataka
Kwa hiyo tukubali kwamba Wakenya wakati tunaenda uchaguzi, kuna yule atashinda, huyo na yule atashindwa, na yule ameshindwa pia apewe nafasi.
Na yule atashindwa.
Kwa mfano, wakati tulienda uchaguzi ya Kenya Kwanza na Azimio, matokeo ambayo tulipata mara ya kwanza, Azimio ilikuwa na wabunge zaidi ya 177 na serikali ilikuwa na chini ya wabunge 161. Hii inamaanisha ngawaje rais aliyopo Alipata ushindi kwa kura 230,000, lakini hakupata kiasi ya wabunge ya kutosha. Kwa hiyo majority ingekuwa upinzani na minority ingekuwa kwa serikali. Lakini rais alianza kufunja bunge kwa kuchukua watu kutoka ODM, UDM, kuchukua wengine kutoka Jubilee, kiasi kwamba saa hizi kuna watu ambao wanasema wako kwa serikali lakini walipigiwa kura wakiwa upinzani. Hiyo ndio jambo moja ambalo itatusaidia kama nchi, kwamba ukiwa upinzani si makosa.
Nadhani ndio jambo ambalo linaghadhabisha ma Gen Z. Wanasema kwamba as much as ndio kuna serikali, hakuna mtu wa kuangalia serikali inafanya kazi gani.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo wamejitwika jukumu la kuangalia idara fulani inafanya nini, watu viongozi fulani wanafanya nini.
Yes. Yes. Sababu kamili ni kwamba upinzani imepoteza sifa kiasi kwamba Gen Z wanaingia katika sehemu ambayo upinzani ingeshikilia. Na ningependa sisi tufanye management ya mawazo, hamaki na matarajio ya Gen Z. Otherwise wanasiasa wote tutaweka kwa kona moja na wao watafute viongozi wao, kiasi kwamba nchi labda itaenda kulingana na katiba na desturi ambayo tumeweka hapo mbeleni.
Haya, shikilia hapo mheshimiwa mtazamaji, kwa muda usiokuwa mrefu nitarudi na mengi zaidi. Kumbuka kuna wanahabari katika kila pembe ya nchi hii, Ben Kirui, Gatete, Melita Oletenge, Seth Olale pia wako ange kuhakikisha wanafuatilia kile ambacho kinaendelea humu nchini. Baada ya muda usiokuwa mrefu nitarudi na mengi zaidi. Sinema.